Naitwa Dotto Numbu, nimekuja na wimbo wa Mungu. Tumpende Mwenyezi Mungu. Mungu ana maneno mazuri. Nimezungumza mengi, usikilize vizuri huu wimbo, utakufundisha maneno mazuri. Nikiwa na wewe sina hofu moyoni, wala sina mashaka. Nikiwa na wewe sina hofu moyoni, wala sina mashaka. Msiwe na mashaka, mkiwa na Mwenyezi Mungu lazima mtashinda. Msiwe na mashaka, mkiwa na Mwenyezi Mungu lazima mtashinda. Mapito mlionayo lazima yatatoweka. Mapito mlionayo lazima yatatoweka. Mkiwa na imani, imani ile ya kweli lazima yatatoweka. Mkiwa na imani, imani ile ya kweli lazima yatatoweka. Alikuwepo nabii aliitwa Joshua. Joshua aliomba, jua likasimama. Alikuwepo nabii aliitwa Joshua. Joshua aliomba, jua likasimama. Mkiwa na imani yote yanawezekana. Mkiwa na imani yote yanawezekana. Mwokozi alisema, mkiwa na imani iliyokamilika mnaweza kuambia mlima huu ung'oke, ukajitose baharini, nao ungelitii. Ukajitose baharini, nao ungelitii. Mwokozi alisema, mkiwa na imani mnaweza kuambia mlima huu ung'oke, ukajitose baharini, nao ungelitii. Na wakumbuka sana wakina Musa na Eliya walikuwa watakatifu. Na wakumbuka sana wakina Musa na Eliya walikuwa watakatifu. Musa alisema na Mungu kwenye mlima Sinai. Musa alisema na Mungu kwenye mlima Sinai. Tusiwe tunapuzia maneno yanayotoka kwa Mungu wetu Mwenyezi. Tusiwe tunapuzia maneno yanayotoka kwa Mungu wetu Mwenyezi. Mke wa Lutu alipuzia, akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Mke wa Lutu alipuzia, akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Kuokoka maana gani? Kuokoka ni kuacha yale matendo mabaya.
Kuokoka maana gani? Kuokoka ni kuacha yale matendo mabaya. Ukijua kweli na hiyo kweli Baba itakuweka huru. Ukijua kweli na hiyo kweli Baba itakuweka huru. Ukijua kweli na hiyo kweli mama itakuweka huru. Ukijua kweli na hiyo kweli mama itakuweka huru. Yesu alisema watu hawa washita wanaiweka ufunguni. Yesu alisema watu hawa washita wanaiweka ufunguni, bali wanaiweka juu ya mnara, kila anapoingiapo apate kuona mwanga. Bali wanaiweka juu ya mnara, kila anapoingiapo apate kuona mwanga. Na kile kilichofichwa kitafichuliwa. Na kile kilichofichwa kitafichuliwa. Na kila siri ndugu itagundulika hadharani. Na kila siri ndugu itagundulika hadharani.
Na kila siri itagundulika hadharani. Siku ya kuja Mwokozi. Siri itagundulika kwa sababu Mungu atakuja na matendo yako uliyokuwa unayafanya. Mungu amejitahidi sana kutufundisha ili tuijue kweli. Ukiijua kweli ndugu yangu, itakuweka huru. Ukiijua kweli baba, itakuweka huru. Ukiijua kweli mama, itakuweka huru. Mungu alitufundisha mwenye haki hawezi kudhalilika. Musa alikuwa na imani. Alikuwa anasema na Mwenyezi Mungu, sio kwa maono. Alikuwa anaongea naye live. Kwa sababu alikuwa na imani ya kweli. Yoshua naye aliomba, jua likasimama kwa sababu ya imani. Ukiwa na imani yote yanawezekana. Tuishikilie imani, tuwe na imani ya kweli.
Hatuwezi kuhangaishwa na kitu chochote. Hata Yesu aliwaambia, mkiwa na imani mnauambia hata mlima huu ung'oke, nao unatii. Nimegundua ukiwa na imani unahamisha hata mlima. Tuishikilie imani, ndugu zangu pendwa, ili tushinde majaribu. Tukiwa na imani ya kweli hatuwezi kushindwa chochote. Tuachane na uovu, tuachane na dhambi. Tutafanya kila kitu nacho kitaonekana.